Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tulizozisoma anaapa katika sura Shams takriban viapo 10 au 11 akisema bismillahir rahmanir rahim, washamsi wa duhaha, naapa kwa jua na mwangaza wake. Mwenyezi Mungu anaapa na kiumbe alichokiumba, washamsi wa duhaha, wal qamari idha talaha, na kwa mwezi unaolifuatia jua. Baada ya mchana jua limewaka, sasa usiku unakuja na nyota ya jua inawaka. Mwenyezi Mungu anaapa na jua na mwezi. Wan nahari idha jallaha, na mchana anaapa kwa mchana pindi pale unapodhihiri. Anasema walaili idha yaghshaha, anaapa na usiku pindi pale unapoingia, unapofunika mwanga wa mchana. Wasamai wama banaha, naapa kwa mbingu na yule aliyeziumba mbingu. Mwenyezi Mungu bado anaendelea kuapa, anaapa viapo vyote hivi, anataka nini? Tutakuja kuona. Wal ardi wama tahaha, naapa na ardhi na kwa yule ambaye ameitandaza ardhi. Ikisha anasema wa nafsin wama sawaha, anaapa kwa nafsi na yule aliyetengeneza nafsi, aliyetengeneza roho ya mwanadamu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifundisha nafsi hiyo uovu wake na wema wake. Qad aflaha man zakkaha, anafika kwenye natija, anasema hakika amefanikiwa, amefaulu mwenye kuilisha nafsi yake. Amefanikiwa, amefaulu yule mwenye kuitengeneza, kuisafisha, kuitakasa nafsi yake. Yule mwanadamu ambaye hakwenda mbio tu kutafuta ugali wake wa mchana, aliutafuta ugali wa mchana, ikisha akatafuta usalama wa familia yake na mwili wake, akatengeneza usalama wa maisha yake na mustakabali wake, lakini hakuishia pale, akatafuta fi janibi ruhi, upande wa kiroho akaitengeneza nafsi yake. Viapo vyote hivi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaviapa, anataka kuizungumzia nafsi na yule mwenye kuitengeneza nafsi yake, ili abaki katika ule usalama na hali ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu awe vile. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefanikiwa yule ambaye ameitakasa nafsi yake. Anasema waqad khaba man dassaha, na amepata hasara, hakika yuko katika hasara yule ambaye ataitelekeza nafsi yake, ataiangamiza nafsi yake, atajiachia, akajinenepesha mwili na roho imekonda. Huyu ana hasara